Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.
Imara Mgohele kutoka Ramadhani. Mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina, ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Hosana! Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Hosana! Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Wapendwa, bado kwa sababu vita nilionayo ni kubwa, ndio maana nimepigwa. Mnaona hapa tayari naambiwa nimepigwa, ni kweli nimepigwa, maana vita hii ilikuwa ni kali kali mno. Kwa jina naitwa Imara Jacob Mgohele.
Haya, tulia sasa. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshukuru na kumtukuza Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba umehangaika miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15 toka umejenga nyumba yako ilikuwa haina umeme, kwamba katika maisha yako uliishi maisha ambayo ulitumia koroboi, sijui taa za aina gani. Hebu tuambie haya maisha kwako yalikuwa kwaje?
Kwa kweli najaa kumshukuru Mungu. Vita niliyokuwa nayo ilikuwa kubwa mno. Yaani hata kuelezea ni ngumu.
Ni ngumu.
Yaani vita hata nikionyesha tu meno hivi yanatosha. Yaani vita ni kali, hata nikisema nieleze tutalia. Jana yenyewe niko hapo naulizwa kwa maana yule aliyeniona wakati naishi pale, tunaishi wote na huyu mama Isaya, anauliza ile hali bado inaendelea? Nikasema hapana, hata kupata nyumba ile ilikuwa ni vita, Waramadhani wanajua.
Isaya gani?
Wakati napata ile nyumba, yani nanunua, vita jinsi ilivyokuwa kali na mama, yani nilivyo ndio.
Hiyo nyumba ulinunua, Afu vita ilikuwa kwenye ukoo wa kwako.
Ndio.
Yaani mama mzazi aliyekuzaa wewe.
Ndio.
Akawa na vita na wewe kwa sababu umenunua nyumba. Hebu tuambie ilikuwa kwaje hiyo vita?
Hiyo vita yani walitaka nirudi nyumbani, kipindi hicho nafundisha watoto wa awali Ramadhani.
Yaani wewe ni mwalimu ukiwa na hicho kibarua cha kufundisha watoto hapo Ramadhani.
Ndio.
Kwa ulivyoondoka nyumbani ukabahatika ukanunua nyumba, lakini ndugu zako, mama aliyekuzaa alikuwa hataki uondoke hapo nyumbani.
Nilikuwa nimepanga hapo, yani huko hapa baada ya kupigwa sana na meno ndio yameshatoka, wamenipiga na baba mdogo na mama mjomba.
Tulia, Waliokupiga mpaka meno yakabomoka ni akina nani?
Mjomba, mama na baba mdogo.
Kwa hiyo mjomba, yani kakake wa mama yako.
Ndio.
Na mama aliyekuzaa.
Ndio.
Na baba mdogo.
Ndio.
Waliungana pamoja kukupiga wewe. Chanzo chake ilikuwa nini?
Kukataa kuolewa.
Hey. Kwa hiyo wewe Imara Mgohele ulikataa kuolewa.
Ndio.
Wazazi wakaibuka wakakupiga hadi meno yakabomoka.
Ndio.
Kikaendelea nini?
Kikaendelea, wakasema inabidi mimi nikakimbia, ndio nikaja Ramadhani.
Haya matukio yalikuwa yanafanyika kijiji gani?
92 yamefanyika Ng'anda, 99 yamefanyika Makoga, ndio waliponipiga na meno haya. 99 hiyo hiyo tena wakawa mama na mjomba tena ikafanyika pale Ng'anda nilipolelewa. Maana mimi
Hiyo miaka kuanzia hiyo 90 wanakulazimisha kuolewa, ulikuwa na miaka mingapi?
99
Umesahau.
70 na 99, naomba toa 99. Mwaka 1970 na 1999.
20? Je, walikuwa na kuonea wewe kwamba ukaolewa au kutolewa huo umri?
Mtume, yani ni ushuhuda mrefu sana.
Wewe nimekupa nafasi, sema
Jamani. Sijui nisemeje maana
vile vile ambavyo unatakiwa kusema. Hii ni ratiba.
oh, haleluya.
Ulikuwa na miaka 29, wakawa wamekutafutia mchumba wa kukuoa.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa hutaki uolewe na huyo mwanaume, au wewe tu kuolewa ulikuwa hutaki?
Mimi kuolewa nilikuwa sitaki kwa sababu
Sio kwamba ulikuwa humtaki huyo mwanaume.
Mtume kuna hatua nyingi. Maana nakumbuka ule ushuhuda wa kwanza ilikuwa wakati nimeenda Mbeya, nao ulikuwa ni taratibu zake zilizokuwa. Na hii ya 99 nayo ni ya hapa, ni wakati niko hapa diocese.
Kwa hiyo huo wakati umeenda Mbeya ukisali kwenye hiyo madhabahu, na yenyewe walikuwa wanakulazimisha uolewe.
Hiyo ndio wakati ile taratibu zao sielewi, ila mimi niliitwa makuhani waende kule, kwa hiyo nilienda kiukuhani.
Kwa hiyo ulienda wewe kama kuhani kwenye hiyo madhabahu, manake ulikuwa kuhani, ukaenda kule ukakuta ajenda gani iliyoko
Ndiyo. Ndio ilikuwa hiyo.
kwamba wewe uolewe.
Unatakiwa kuolewa au
Mme alikuwa wa kutoka wapi?
kutolewa.
Naye alikuwa hapo hapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo madhabahu mara nyingi huwa mnatafutiana wa kuwaoa na kuolewa.
Mimi hiyo sielewi, mimi nilichoitwa niliitwa makuhani wanaitwa kule, ndio kufika kule nikapata hilo.
Kwa hiyo wakawa wamekuchefua wewe.
Ndiyo.
Ehe, ukarudi nyumbani tena, wazazi nao hivyo hivyo.
Ndio wakawa wananipiga na kunifunga, nikawa ninashinda nimefungwa hivi, yaani kama hapa kwenye nguzo. Nilikuwa nashinda nimefungwa hivi. Kwa hiyo ninapofungwa hivi, yani kukaa hivi ni kazi. Kusimama huwezi, yani unashinda umefungwa hivi kwenye nguzo.
Kwa muda gani unashinda umefungwa hivi?
Kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Kisa hutaki kuolewa.
Ndio.
Huyo mme au wazazi walimpata wapi?
Si niliporudi kutoka kule walisema, nikawaambia wazazi kuwa nimempata mume.
Huyo huyo mliokuwa unasali naye.
Ndio.
Aha, kwa kule kanisani ukawa umemkataa, unarudi nyumbani na kwenyewe wazazi wanang'ang'ania ukamkataa.
Ndio. Ndio.
Kikaendelea nini sasa baada ya kumkataa huyo mwanaume?
Kikaendelea pale ndio nikachanganyikiwa.
Ha.
Nilipochanganyikiwa ndio wakanipeleka Kibena.
Kwa ukaugua sasa.
Maana walisema iwe siri nisiseme. Ndio wakanipeleka Kibena, wakawa wanachoma sindano humu wanapovuta hivi.
Hebu tulia kwanza. Waliosema iwe siri usiseme wanani? Makuhani au wazazi
Ndio wazee wa kule Mbeya.
wa wapi? Wa Mbeya kwenye hilo kanisa.
Ndio. Sio kanisa ile, ni faraga, ni nani? Ni faraga huo.
Aha. Kwa wakasema usiseme lililotokea huko.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, baada ya mwendelezo hapo kwenye maisha yako kiliendelea nini maisha yako?
Kiliendelea nikawa na nikakimbilia, waliponichukua kule Kibena, sindano zimevimba humu miguuni, ndio wakanani, mjomba yule wa mjini akasema inawezekana ni pepo. Sasa mjomba wa kule Ramadhani alikuwa anaelewa mlolongo mzima, akaniambia a, huyu sio pepo, sindano zinamuumiza.
Huo wakati ulikuwa unasali wapi sasa?
Nilikuwa nasali faragani.
Hapo hapo.
Wakati nani nimerudi kule, mimi nikamwambia saa hizi mlichonituma kule, mimi mwisho, kuanzia leo mwisho sitaendelea na watu.
Yaani ukisikia kuolewa ilikuwa ni kesi.
Ndio.
Aha. Sawa, sasa baada ya kutoka kwenye misukosuko hiyo ya maisha yako ukaja Ramadhani sasa. Ndio ukanunua nyumba hiyo au?
Baada ya kutoka kule walinipeleka Assemblies. Assemblies mimi nikakimbia.
Kwa ukaenda kanisa lingine ili ukaombee ukakimbia.
Nikakimbilia kwa askofu. Nikakimbilia kwa askofu kwa sababu yule mlezi wa kule Mbeya wakati anafariki alisema mlezi anatuachia yule wa pale. Ndio nikakimbilia kule, nikaenda kueleza yote. Maana wao walisema niendage Assemblies. Mimi nikakataa Assemblies na Pentecost sitaki, nikabatizwa upya mimi, nikaogelee.
Kwa ukaenda kule ukaenda kusimulia yote kilichokupata.
Ndio ndio.
Huyo askofu mpya akapokea nini?
Akasema walinitwisha mzigo mkubwa mno. Halafu na walichokataza kusema nani wale, ndio.
Usiseme. Wakasema usiseme, kikawa ni nini?
Wakasema ndio walinitwisha mzigo mkubwa mno kwa sababu lile lilikuwa kama jipu, ilibidi nipumue niseme.
Aha, kwamba wewe yale yalikuwa yamekaa kwenye moyo wako, ule mzigo.
kilichonikwaza. Ndio. Ndio.
Kwa ule mzigo ndio uliokufanya uchanganyikiwe.
Ndio.
Aha, baada ya hapo sasa kiliendelea nini?
Nikawa naendelea kukaa pale, nikakaa kaa, baadaye nikawa naendelea kusali fellowship. Fellowship wakaniuliza kosa ulilokosea watu nalijua, nikasema ndio. Nini? Nikasema nilikataa kuolewa. Nikasema na huku lipo.
Na huko fellowship na kwenyewe wakasema kuna hiyo ya kuolewa, amekuandalia mume
Wakaanza taratibu taratibu zikaendelea, nikaona pale wanaendelea vizuri, nikasema ila nilikuwa nawaambia na mimi mnisubiri nipige magoti niombe.
ili ujue kwamba huyu ni mume kweli wa kweli.
Ndio.
Ukapata jibu wewe.
Baada wakasema wapeleke kwenye kamati ya maombi, wakapeleka kwenye kamati ya fellowship nzima wakapeleka. Sasa waliposema sasa inabidi tuende kuna nini, yeye aende kusema kwa wazazi, atakaporudi tuombe, niende kusema mimi kwa wazazi tuanze kutuma jembe. Mimi nikasema hapana. Kwa sababu nikasema mimi sawa, tutakapoingia kuhakikisha harusi nitashindwa kwa sababu jina la baba hamna.
Ukakataa tena.
Mimi tuseme nilikuwa na roho ya kukataliwa toka nikiwa tumboni mwa mama yangu, baba alinikataa.
Kwa haya yote haya yalitokea ni kwa sababu ulibeba roho ya ukataliwa.
Ndiyo.
Hebu tuambie sasa kwa kuhusu nyumba sasa. Ukaja ukanunua nyumba Ramadhani.
Baada ya kukataa huku kuolewa, ndio nimerudi nyumbani, wamenipiga, wana fellowship wameniburuza we.
Na wana fellowship na wao walikuwa wanahusika.
Faraga mbili, fellowship mbili, Ng'anda na Makoga. Wakaniburuza alama hizi humu nini, ndio nini nikawa nimechubuka sana sana, mama kanipiga hapa, ndio maana hata juzi nimeshinda hapa, palikuwa panauma sana, kwa maana alinipiga na mti alichokuwa napigia mahindi.
Ye mama.
Ndio.
Sawa, hapa sasa inaonekana umeingiza umeme kwenye nyumba yako. Umesota miaka 15, hiyo nyumba haina nini? Haina umeme. Je, huu muujiza kutoka kwenye madhabahu Homina umeupata muda gani?
Wa siku 60, wa mfungo wa siku 60.
Wa siku 60. Kwa mfungo wa siku 60 Mungu wa madhabahu Homina amewezesha umeingiza umeme kwenye nyumba.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Haleluya. Inaonekana ndani ya huo mfungo ukanunua na blender kwa ajili ya juice.
Amen.
Haleluya. Utatembea naye? Nasikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo umenunua blender kwa ajili ya juice.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya. Pia umesema umenunua jiko la kisasa. Tulione na lenyewe umebeba.
Hapana, hilo ni zito.
Yaani umenifurahisha mwanangu, unakuja na evidence bana. Unajua umebeba kitu kabisa. Sio waanze kusema hapa porojo porojo. Blender tumeona, jiko hujalibeba.
Ndio.
Yaani angepiga picha jamaa kwenye simu.
Hilo tayari wamesema linakuja, maana tuliagiza Sumbawanga.
Lakini hapo inaonekana tena hiyo mfungo wa siku 60 Mungu amefungua, umenunua simu janja.
Ndio.
Tuione. Piatira piatira. Tulia wala sio kavua nguo. Unajua unaweza ukakosea mara zipo. Sasa sitakuwa kichekesho madhabahuni. Tulia na smartphone yako bwana. Simu janja amenunua. Haleluya. Onyesha, onyesha, onyesha. Umejiunga WhatsApp,
Aliniunganishia yule mdogo wangu, mtoto wa mdogo wangu, sasa sielewi.
Facebook,
Kwa kweli bado najifunza, sasa sielewi.
YouTube.
Naona aliunganisha.
Mtume unamuona?
Ndio.
Umo kwenye simu.
Nilimuona kwenye simu hiyo wakati tunamwombea kwa nani yule?
Yo.
Yule Semsigwa.
Ulimuona, uliniona umo sasa.
Ndio.
We, ukaperuzi peruzi.
Ndio. Wakati anashuhudia, sio wakati unaombea.
Akaonekanika huko.
Ndio.
Haleluya. Ndani ya mfungo wa siku 60 Mungu ametenda yaliyo mengi. Ameingiza umeme kwenye nyumba ambayo amekaa na hiyo nyumba giza zaidi ya miaka 15. Amenunua blender kwa ajili ya juisi.
Nadhani nimewahi kusema hilo swala mara hapa kwamba ni vitu vidogo sana, tuache kuendekeza roho ya nini? Manake Mungu wa kwetu anaangalia shauku yako wewe. Inaweza kama Mungu anataka kukupa blender, lakini wewe huna shauku ya kupokea nini? Wangapi bado hadi leo hamna blender? Wapige picha, mbona unaniangalia mimi? Wapige picha. Wani waone vizuri. Ah, wewe una blender? Eh?
Hizi sio za umeme.
Nidhani inatumia nini?
Hazitumii umeme. Zinatumia kuzungusha tu. Awamu ya kwanza unaweka.
Alafu kisha set hivyo
Awamu ya kwanza unaweka hapa. Hii haitumii umeme. Unazungusha kwa ajili kama umeosha matunda yako, umeosha au mboga yako, unaweka humu ndani. Ukishaweka ndio unaanza kuzungusha.
bila umeme unazungusha na hivi.
Ndio unazungusha bila umeme, unazungusha mkono tu. Awamu ya pili kisha kata ya pili unakuja huku, usije huku kulia, unakuja kushoto. Hapo unazungusha. Ukishazungusha imelainika lainika, unachukua unaweka hapa. Ya tatu unazungusha. Hapo inabidi ufunge vizuri, unazungusha zungusha. Ukishazungusha unaitoa, unaongeza maji au
Point ni kwamba hii blender haitumii umeme. Kwa hiyo wewe usijitetee. Inauzwa shilingi ngapi?
40, ila mkiwa watano wangapi wanauzia hata 35. Sasa
Yule hata akiwa peke yake. Ziko wapi?
ziko pale stendi ya zamani, zimekuja juzi, ndio walinipigia simu juzi.
Sawa mtumishi. Maparachichi mnayo huko. Yanaoza baada ya kunywa juisi. Unaonekana ngozi hazina nini, kumbe juisi imekosekanika. Lazima tueleze na ukweli, unajua kuna vitu vingine ni vidogo sana watu wa Mungu. Eh? Wewe kweli 30,000 na 40.
Nitanunua kwa kuwa amesema na haitumii umeme.
Unasema?
Kwa kuwa amesema haitumii umeme.
Unakaa nyumba ina umeme wewe?
Ina umeme. Sasa wapangaji pale, kwa mfano kama una kitu ambacho kinatumia umeme ambacho hakijawa kwenye bajeti za pale, wanafoka.
Si unawaambia nitakuwa naongeza 2000.
Amna, hiyo nitanunua.
Haya. Mwingine.
Kwa ajili hii inabeba vitu 21
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kuchajia simu ya Mungu akinijalia TV au jiko la umeme.
Hii yote nabeba.
Nabeba vitu 21 kama au simu yako kama inatumia nani pini hizi tatu ndio unachomeka hapa na hapa na hapa. Hapa nani mbili.
Kwa hiyo ndio maonyesho ya Sido yaliyokuwepo Sabasaba
Ndio.
ya Watanzania. Haleluya. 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 Unawaambia nini walioko mbele yako kwa matendo makuu Mungu aliyotenda kwako?
Nasema tuamini Mungu anavyomtumia Mtume JK Mwansasu, kwa sababu wapendwa, ni vita.
Kwa hiyo watu wamwamini mtume watanunua blender.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Baba, naamini roho ya ukataliwa haina nafasi kuanzia sasa. Roho ya umaskini haina nafasi kuanzia sasa. Nafunga hayo malango kwenye ukoo wanaotoka upande wa baba na mama, hizo madhabahu zote. Roho ya ukataliwa naifunga mwisho mwisho. Asante. Amina mwanangu, amina, amina. Haleluya, haleluya.
GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina,